Habari gani Mwanakewe TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Kewe TV. Rais wa mawakili nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Boniface Mwabukusi ameweza kulaani na kukemea vikali kuhusiana na shambulio la kiimani ambalo limefanyika siku ya leo pale katika kanisa la Ufufuo na Uzima la Dr. Gwajima pale Kimara. Nataka nikusomee kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya leo pale Kimara katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Na nukuu kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi: ninalaani na kukemea unyanyasaji na shambulio la kiimani lililofanywa dhidi ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Ni vyema viongozi wa serikali wakatambua kwamba: moja, nikiambiwa nichague kati ya Yesu na Tanganyika nitachagua Yesu. Mbili, nikiambiwa nichague kati ya Yesu na ukimya mnaouita amani na amani yangu katika msalaba, narudi tena nikachagua imani yangu katika msalaba. Tatu, nikiambiwa nichague kuheshimu amri haramu na Biblia, nitachagua na nitasimama na Biblia. Namba 4, nikiambiwa kutii amri inayokataza kuhubiri na kuabudu Mungu wangu, nitachagua kumwabudu Mungu wangu hata ikilazimu mauti. Serikali kwa makusudi au kwa dhana inajilinda kudhibiti ukosoaji, inayoshambulia Ukristo kwa kudhani inamkomesha Askofu Gwajima kwa kosa la kukemea utekaji na watekaji. Katika hili mimi binafsi nasimama na kuhesabiwa na tafakari kuwa tayari kusimama upande wa Kristo bila hofu. Hii ni shambulio dhidi ya imani wala sio shambulio dhidi ya dini, dhehebu au Bishop Gwajima. Ufungiwaji wa kanisa hili ulifanywa moja, kinyume cha sheria; mbili, kinyume cha katiba ya nchi; tatu, kinyume cha haki za msingi ya kusikilizwa; nne, maneno ya kauli alizozitoa Dr. Gwajima ni za kweli na zinavunja sheria yoyote, na ni za kweli na hazivunji sheria yoyote, na narejea kwamba yeyote anayemshambulia mtu anayepinga utekaji na upotezwaji wa watu ni ama mtekaji au wakala wa utekaji au mnufaika wa utekaji. Kanisa linatakiwa kutafakari shambulio hili dhidi ya imani. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika Boniface Mwabukusi katika chapisho lake katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya leo katika kanisa la Ufufuo na Uzima pale Kimara ambalo linamilikiwa na Askofu Gwajima. Lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza namuona anaitwa Mnada anasema at least historia itaandikwa Tanganyika tulishawahi kuwa na rais wa TLS pekee ambaye alikemea dhuluma na unyanyasaji wa raia hadharani bila kujificha, na utakuwa ndiye rais wa pekee sana kuwahi kuwepo kwenye TLS. Mungu akulinde sana. Lakini Geoffrey anasema TLS ingekuwa na meno tungeona effect yake kidogo kwenye uongozi huu. Lakini Asante Labi anasema polisi wanaosema wanatekeleza maagizo kutoka juu, hao polisi ndio wanatekeleza maagizo yote ikiwemo la utekaji, kwa sababu kauli zao kuhusu watekaji zinaweka wazi wazi ndio watekaji, no reform no election. Hayo ni maoni ya Asante Rabi. Lakini Rightness anasema watekaji wamejidhihirisha hadharani na kuendelea kinyume na sheria mchana kweupe. Lakini Dinate anasema watu wamekosa utu, wanasahau uongozi ni jambo la kupita na kuna maisha baada ya kile kitu mbele ya haki. Wataenda kueleza nini kwa haya wanayofanya? Mungu wetu halali, kila kitu kina mwisho. Lakini Mpawe anasema watawala hawajui kwamba wanautesa mwili wa Kristo na kiungo kimoja kikiumia basi vinauma vyote. Lakini comment nyingine inatoka kwa Akasmili anasema no reform no election. Mika anasema nawe Bwana Mungu atarudisha damu yake kichwani pake mwenyewe. Lakini Emmanuel Ndashau anasema Mungu akubariki na kulinda, damu ya Yesu Kristo ikufunike. Lakini Jeffo Maro anasema acha kila kitu kitokee mpaka pale kila Mtanzania atakapoguswa kwa maumivu sawasawa na mwenzie, ndipo tutasimama kwa pamoja kuhesabiwa, ila kwa sasa bado hatujapata njaa ya pamoja. Lakini Dope anasema Dope anaendelea kusema no reform no election, lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mtandao wa Twitter. Lakini pia Injinia Manosa anasema yeyote anayeshambulia mtu anayepinga utekaji na kupotezwa kwa watu ama mtekaji au wakala wa mtekaji au mnufaika, amenukuu kile ambacho ameandika Boniface Mwabukusi. Lakini Osei Tutu anasema nakubali sana ama Maliafalia. Lakini Rafiki anasema wanaofunga kanisa ni watekaji. Richard anasema hii nchi haina sniper. Lakini Katekista anasema amina. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho ambalo Boniface Mwabukusi amechapisha katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea siku ya leo katika kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo waumini wa kanisa hilo katika siku ya leo waliweza kufika pale kama ilivyo ada kusali nje ya kanisa lao ambalo mapolisi wamelizingira. Lakini baada ya muda mfupi waliamuliwa waondoke katika eneo la ibada, ambapo watu wengi wameweza kupatwa na hasira na kulikuwa na vurugu kidogo pale, mpaka mabomu yameweza kulindima, mabomu ya machozi yameweza kulindima na silaha za moto pia zimetumika ili kuwatawanya watu ambao walikuwa wamefika katika eneo hilo la tukio. Jina langu ni Dee wa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section ukituambia una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini na pia hichi ambacho ameandika Boniface Mwabukusi kuhusiana na unyanyasaji wa shambulio la kiimani dhidi ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Kutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.